Na haya matunda huwa yanamtambulisha Mkristo. Nirudie, haya matunda huwa yanamtambulisha Mkristo. Haya matunda ndiyo yanayoelezea watu kwamba wewe ni nani na uko ukoje.
Ndio maana sisi wa Pentekoste hatulazimishi kuvaa mavazi yanayotutambulisha kwa watu, ili watu watujue ya kwamba mimi ni mchungaji wa Nipe City, au naopita njiani wanisalimie mchungaji shikamoo. Kabla ya zile stola, yale makanzu, maisha yangu yatanitambulisha. Haleluya! Maisha yako unayoyaishi ndio yanayokutambulisha kwa majirani zako, ndio ambayo yatawaambia marafiki zako kwamba wewe ukoje na wewe ni nani. Bwana asifiwe. Tunazungumza matunda ya Roho Mtakatifu. Tunda la furaha ni moja ya tunda alizaalo Roho Mtakatifu, na hili tunda ndilo hututambulisha, hutambulisha Ukristo, linatutambulisha pia kama watoto wa Kristo, watoto wa Mungu. Tukaona Kigiriki au Kiyunani wanaliita chara, na chara lina tafsiri nyingi. Chara manake ni furaha. Kanisa la Wafilipi lilipita kwenye mateso, kwenye majaribu. Wakati Paulo anaandika huu waraka, ni moja ya makanisa yaliyomtia moyo sana Paulo kwenye huduma yake, yaliyomtia moyo kwa sadaka zao. Haleluya! Na wakati wote kanisa la Filipi lilikuwa ni kanisa lenye furaha. Ndio maana anaitwa waraka wa Filipi, unaitwa waraka wa furaha. Pia kanisa la Filipi laitwa kanisa la furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na majaribu, changamoto, wanateseka. Ni madamu walikuwa ni mmoja, sikiliza, mmoja ya makanisa yaliyokuwa masikini, mmoja ni kanisa la Wafilipi. Ndio maana huwa anawaambia mtu asikudanganye, achana huu na huo mimi sina kitu, mimi sina cha kukubariki, mimi sina cha kutoa. Ndugu, huo ni unajikaribishia umaskini na utakufa na umaskini, bahati mbaya na mbingu utaikosa. Maana utainuka. Jamaa wa Filipi walikuwa wanapita kwenye umaskini, sio tu umaskini, walikuwa kwenye mateso. Wewe unaweza kuuza mchicha, unapetembea mchicha, unatengeneza mchicha, watu wananunua. Kanisa la Wafilipi kule huwezi hata kufanya chochote. Nakumbuka mpendwa, jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kwenda kufanya chochote, ilikuwa una mateso, lakini yale kanisa, mojawapo ya kanisa ambalo halikuenda kutoa sadaka zao kumfadhili huduma ya Paulo ni kanisa la Wafilipi. Furaha yao haikuondolewa na majaribu waliopitia. Furaha yao haikuondolewa, sikiliza, na umasikini waliopitia. Bado furaha yao iko pale pale, vicheko vyao vya furaha viko pale pale. Jamani, haleluya! Muulize mwenzako, huwa unacheka wakati gani?